بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 6 mwezi wa Shaaban mwaka wa 1442، katika darsa ya kitabu علامات الساعة الصغرى والكبرى لفضيلة الشيخ إبراهيم ابن عبد الله المزروعي حفظه الله تعالى. Tuendelea علامات الساعة الصغرى، alama za kiyama ndogo. Tulifika alama ya 6. قال حفظه الله: انحسار الفرات عن جبل من ذهب يقتتل الناس عليه. انحسار أي انكشاف، kudhihiri katika mto maarufu unaojulikana kama Al-Furat, Euphrates Kiingereza wetu, kutadhihiri jabali la dhahabu. Watu watapigana, kila mmoja akiwa yuwataka yeye ndio ajishindie. في الصحيحين عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يوشك أي يقرب، imekaribia, الفرات mto wa Furat, أن يحسر عن كنز من ذهب، أي أن ينكشف عن كنز من ذهب. Imeitwa kanz bi'tibari ma qabla inkishafihi, kabla ya kuonekana mwanzo ilikuwa ni kanz imefichika, kisha ndio ikadhihiri ya dhahabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, faman hadarahu, yule ambaye atahudhuria aone hiyo dhahabu, fala ya'khudh minhu shay'a, asichukue chochote, awache ende zake. Na hii ni kuonyesha kuwa kuna uwezekano mtu akachukua, lakini Mtume sana asema nini? Wachana nayo. Watu watapigania, watauana kwa ajili yake. وعند مسلم: لا تقوم الساعة حتى يحسر الفرات عن جبل من ذهب يقتتل الناس عليه. قيامة hakitasimama حتى يحسر الفرات, mpaka mto wa Furat utadhihirisha katika ule mto, an jabalin min dhahabin, mlima wa dhahabu, yaktatilu nnasu alayhi, watu watapigana kwa ajili ya mlima huo wa dhahabu, kila mtu utakaye. Fayuqtalu min kulli mi'atin 99, katika kila watu 100 watakufa watu 99. Namna watu watakavyouana kwa kupenda dunia. Wayaqulu kullu rajulin minhum la'alli akunu ana alladhi anju, na kila mmoja ajiambia nafsi yake, huenda mimi ndio nikabakia wa mwisho nikachukua mimi, kwa hivyo tuminyane hapa we mpaka atakayebakia mwisho. Qala an-Nawawi rahimahullah: wa ma'na inhisarihi, na maana inhisar Inkishafuhu lidhahabi maihi, yani kudhihiri lile jabali kwa kuondoka nini? Maji yake. Yale maji yakiisha yakikupwa, itadhihiri ile dhahabu au ule mlima wa dhahabu. Kwa leo waweza kwenda katika mto usione chochote, lakini itafika wakati itakuja kudhihiri kama alivyoeleza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala waqad yakunu dhalika bisababi tahawuli majrahu, kadhalika yawezekana kuwa sababu ya kudhihiri huo mlima wa dhahabu ni kuwa yale maji yaweza kubadilisha mkondo. Maji ya mto yaweza kubadilisha mkondo. Naam, kuna sababu nyingi zaweza kufanyika ikawa ule mto vile unavyokwenda ukabadilisha njia. Bisababi tahawuli majrahu wa sababi nahi anil akhdhi minhu ma yansha'u min alfitnati waliqtitali wa safki ad-dima. وقد يكون ذلك بسبب تحول مجراه. Hilo jambo lawezekana kuwa sababu yake ni kuwa yale maji yamewacha ule mkondo wake yakapita kwenye njia nyingine. Qala wa sababu nahi anil akhdhi minhu, na sababu inayopelekea au iliyopelekea Mtume sallallahu alayhi wasallam kutukataza sisi tusichukue chochote katika dhahabu ile, ma yansha'u min alfitnati waliqtitali wa safki ad-dima, ni yale yanayotokea katika hilo jambo la kuchukua ile dhahabu katika fitna, watu kupigana na kumwaga damu. Jambo likiwa lina fitna kama hiyo, jiepushe nalo. Na hili litakuwa kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna sababu nyingi ambazo huenda zikatokea ikawa ni sababu za mto kubadilisha njia. Pengine hali ya hewa ikabadilika, kukawa na ukame mpaka ile njia ikafunikwa na mchanga kwa mfano. Maji yakija tena akabadilisha njia, so maji yatafuata njia ambayo iko chini zaidi. Kwa hiyo ikawa ni sababu ya nini? Ya kudhihiri ule mlima, au sababu yoyote nyingine. Kuna sababu nyingi ambazo Allah hujalia ile mito ikabadilisha ile mikondo yake. Almuhim, ule mlima utadhihiri. Sabi'an wiladatu al-amati rabbataha au rabbaha ay sayyidaha, kijakazi kumzaa bwana wake, yani yule bwana ni mtoto wake na yule mama abakia kijakazi. Watatawulu al-hufati al-urat ru'at ash-shah fi al-bunyan, na watu ambao walikuwa wakitembea bila ya viatu wenda uchi, wachungaji wa mbuzi watashindana katika kujenga majumba marefu. Hii ni katika alama za kiyama. والدليل على ذلك حديث جبريل في الصحيحين وغيرهما، وأنه أتى على صورة رجل وسأل عن الإيمان والإسلام والإحسان ومتى الساعة، فأجابه رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم قال. حديث يا جبريل معروف. جبريل alikuja katika sura ya mtu, shadidu bayad الثياب شديد سواد الشعر ولا يعرفه منا أحد كما نسمع عمر رضي الله عنه وأرضاه. Akaja akauliza kuhusu iman, kuhusu Islamu, kuhusu ihsan na kiyama ni lini. Mtume salama akamjibu kisha akamwambia wasaukhbiruka an ashratiha, nitakujuza kuhusu alama za kiyama. Idha waladatil amatu rabbataha, ni pale kijakazi atakapomzaa bwana wake. Wa idha tatawala ru'atu al-ibli al-buhmi fi al-bunyan, na watakaposhindana kujenga majumba marefu au watakapojenga majumba marefu, wachungaji wa ngamia watakuwa wakijenga majumba, Waarabu kiufupi, maana ndio walikuwa wachungaji wa mbuzi wakati ule na ngamia. Na haya ndio tunayoyaona leo katika ashratu saa, Alama za kiyama ndogo mojawapo ni hiyo. Tizama katika nchi za Kiarabu namna kunavyojengwa majumba marefu marefu kweli kweli, bali nyumba ndefu ulimwenguni iko katika nchi ya Kiarabu, Imarat, Dubai, ndio kuna jumba refu ulimwengu mzima. Na mwingine ahidi yuko nchi nyingine ya Kiarabu asema mimi nitajenga ndefu kuliko ile. Subhanallah, vile vile alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, vile vile kama alivyozungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Taib, ni haramu kujenga nyumba ndefu? La, si haramu, lakini katika alama za kiyama, ni katika alama za kiyama. Yani ukatazwe wewe ukiwa una uwezo kujenga nyumba ndefu, jenga, lakini hii ni katika alama za kiyama. Wa fi riwayati limuslim, wa idha kanat al'uratu al-hufatu ru'usa an-nasi fadhaka min ashratiha, wale waliokuwa wenda uchi bila ya viatu wakiwa wao ndio watawala wa watu, basi ni katika alama za kiyama. Na hii ni kuonyesha mambo yatakavyobadilika kinyume na vile inavyotakikana iwe. Idha wusida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhiru as-saa. Na hii ingiana na hadithi hii, sababu watu wachungaji wa mbuzi ndio wao wageuka wao watawala, ndio watawala wa watu. Na hili alikusudiwa kule tu, mahali popote waweza kuta mtawala hayumo, mbumbumbu ndio mtawala huyo, na ule mbumbumbu wake ule ndio wapeleka watu waliosoma chini yake kulia na kushoto. Mara ngapi yatokea katika nchi ngapi? Wa idha tatawala ru'atu albuhmi fil bunyan, waitwa buhm kwa sababu wazungumzi wanyama wale, yani wachungaji wa mbuzi, ngamia hivyo. Fadhaka min ashratiha, kushindana kujenga majumba marefu ni katika alama za kiyama. قال ابن حجر رحمه الله تعالى كما في الفتح: إذا ولدت الأمة ربها أو ربتها فيه أربعة أقوال. Katika kueleza maana yake hii kuna kauli nne za wanawavyuoni. Al-awwal, yastawli almuslimuna ala bilad ash-shirki wa tusba dhararihim, فإذا ملك الرجل الجارية استولدها كان الولد بمنزلة ربها. Asema Waislamu watatawala nchi za kikafiri za kishirikina, na katika jihad fi sabilillah wale wanawake wakishachukua zile nchi wao ni vijakazi wa nani? Wa Waislamu, wale mujahidin, wao ni vijakazi. Katika hali kama hii, asema anapomiliki yule mwanamume Muislamu yule kijakazi azae naye, yule mtoto atakuwa ni kama nani? Ni kama bwana wake, kwa sababu yule mtoto amfuata nani? Amfuata babake, sio? Basi atakuwa ni kama bwana wake. Athani, an tabi'a as-sadatu ummahati auladihim, wale mabwana wawe watawauza wale mamama wa watoto wao ambao ni vijakazi, wamezaana wao, kisha wawauze, wabakie wao na wale watoto. Washazaana wao wakawauza, wakabakia na watoto. Fayashtariha waladuha, kisha awe yanunuliwe yule kijakazi mpaka aje amnunue mtoto wake aliyemzaa. Wala yash'uru bidhalika, na wala hajui kama huyu anayemnunua nani, ni mama yake, kwa wingi wa vijakazi. Fayakunu sayyidan laha wa hiya ummuhu, awa yeye ndiye bwana wake aliyekuwa ni mama yake aliyemzaa bila kujijua. Athalithu, kauli ya tatu, an talida al-amatu hurran min ghairi sayyidiha, awe yule kijakazi kabla ya kuwa kijakazi amezaa akiwa huru, akamzaa mtoto huru.
Kisha akamilikiwa. Kwa hivyo amezaa mtoto yuko huru kule, sio mtoto wa yule bwana sasa anayemmiliki. Qala thumma ittiba'u thumma tuba'u, sawa sio ittiba'u, thumma tuba'u fayashtariha ibnuha wa huwa la ya'lamu. Kisha na huyu mama aje auzwe. Amewacha mtoto wake kule huru miaka, ashakuwa mkubwa, akao mama yuauzwa, yule mtoto hamkumbuki, hamjui mamake. Aje amnunua nani? Amnunua mama yake mzazi, na yeye hajui. Arabi'u an yakthura al'uquq fi al-awlad, kukithiri watoto kuwaasi wazazi wao na kuwafanyia uovu wazazi wao. فيعامل الولد أمه معاملة السيد أمته من الإهانة بالسب والاستخدام. Mtoto aamiliana na mama yake mzazi muamala wa bwana anavyoamiliana na kijakazi wake, katika kumtweza, kumtusi, kumtuma yule mama na kumdharau. Na haya leo tuyaona yapo, bali tusema yapo zaidi kuliko kutokuwepo. Wengi katika wazazi washtakia watoto wao kuasi, wengi tu, wengi sana. Mama amka asubuhi, jitoto limelala, enda kumnunulia mbaazi na maamri majengo huko, anunuliwa mbaazi na maamri. Akiamka hivi atakaone mbaazi ziko pale na maamri yamewekewa. Yeye kazi yake nini? Nkulala. Na mama maskini ampenda, hataki kumkasirisha. Kwa akiamka yeye apate kila kitu yuko tayari pale, amewekewa juu ya meza. Yeye akija iwala, akishakula zile mbaazi arudi tena apumzike, abwage upepo tu, hup, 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 hana lolote la maana alifanya. Aongojea mama ampikie tena chakula cha mchana. Na kidogo tu, hii nini, mbona leo mpika hivi, mbona mpika vile? Mara mama ashatukanwa, mara mama ashadharauliwa, mara mama kama si chochote yani. Mpaka mama wengine hulia namna watoto wao wanavyoamiliana na wao. Watu wamekuwa majabari kwa mama zao, waliyadhu billah. Na hili si kwa kina mama tu, na akina baba pia. Kuna watoto mijitoto miovu huwatesa baba zao mpaka baba akali. Wewe wajua gharama ya chozi la babako aliye kwa ajili yako wewe, kwa sababu wa muasi na kumuudhi na kumtesa kwa ajili yako. Subhanallah, yani kuna watu wewe watarajia kuishi vipi na raha katika huu ulimwengu wakati mzazi wako hayuko radhi na wewe? Watarajia vipi? Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ridha Allah fi ridha alwalidain, radhi za Allah ziko katika radhi za wazazi wako wawili. Kwa ikiwa wajua kuwa radhi za Allah ziko katika radhi za wazazi wako wawili, usawa ni ufanye nini? Uwaridhishe wale wazazi. Wakiridhia na Allah atakuridhia. Hutopata hapati tabu ile anayewatii wazazi wake hata siku moja. Si lazima wawe tajiri, hapati tabu. Hata akitembea barabarani hivi hana senti, atembea hivi atapata mtu atasimamisha gari, eh bwana enda wapi? Twende. Kumbe hujui, kwa sababu mamake kule amuombea dua. Hapati tabu yoyote. Na we jaribu, utaona haya tunayozungumza kuwa ni ya kweli. Na ukiona wapatapata tabu katika maisha, hebu jiangalie alaka yako na mzazi wako, angalia vizuri. Muulize mzazi wako, uko radhi na mimi kweli wewe? Niambie ukweli, utajua sababu kumbe ni hiyo. Wengi katika watu leo wapata tabu kwa sababu mama zao na baba zao hawako radhi na wao kwa miamala miovu wanaofanya. Na hii ni katika alama za kiyama. Salala, jamaa waweza kumpangia baba yao bwana ama mama yao vitimbi bwana, tumfanye hivi, tumfanye hivi, kisha yeye atafanya hivi. Wewe unataka nini? Unataka hivi. Basi sisi tujifanye tumkasirika sote.
Yule baba akituona tukasirika ama mama akituona tukasirika, atatupa tu, kama ni pesa atatoa nazo ile. Ghabi, wallahi min alghabawa. Huu ni ujinga wa kupita mipaka, ujinga hakuna mfano wake. Wengine mpaka ufikia kuwaibia haswa baba zao na mama zao, wevi huwaibia haswa, bali waweza kupanga njama na mtu wa nje amuibie babake, babake mzazi, kisha watagawa huko nje. Anazo yule mzee, fanya hivi fanya hivi basi. Subhanallah. Almuhim, ukipiga mifano kama hii katika mujtamaa ni mengi sana, mengi. Na vijana wakiwa na fikra za kikhariji, subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wale wazazi yadhuquna alwailat. Mimi namjua mama mmoja hii sehemu za Majengo, kijana wake khariji. Yule mama asema, huyu kijana si wazungumza kila siku jihadi jihadi, atakwenda jihadi aingie peponi. Mimi namuomba Allah, siko radhi naye huyu, aenda wapi? Pepo gani atakayoingia? Siko radhi naye hata kidogo hivi. Akiingia nyumbani hakuna kama yeye. Tuseme mzazi ana mtihani, angalia TV, kafiri kafiri wewe. Unani wa wapi? Ikiwa mzazi wako mushrik, wa in jahadaka, apigania wewe uingie kwenye nini? Ala an tushrika bima laysa laka bihi ilmun. Allah asema nini? Fala tuti'huma, katika hilo siwatii. Hakukusema fa'sihima, nenda ukawaasi sasa wafanyie na uovu juu. Fala tuti'huma, kisha wasahibuhuma fi dunya ma'rufa, utangamane na wao katika hii dunia kwa wema. Na hawa ni washirikina wanaokulingania wewe katika shirk. Vipi mtu ambaye ni Muislamu mzazi wake aswali swala tano kwa wakati wake, kwa kuangalia TV toshamuita mzazi wake kafiri, kisha balaa kweli kweli. Na mtoto kama huyo utamwona akiambiwa ha basi nenda zako usije tena katika hii nyumba, awezalia kweli, aliye ingewachekesha kini wache ataka shai. Kuna mmoja alikuwa akisema nitaka shai au nitakunya, asema hivyo, mwambia babake. Haya, si mjitoto ndo hii. Kisha kelele, wajifanya mjuaji. Mmepata wazazi wana huruma, mmepata wazazi wana huruma nyinyi. Waishi katika miji ya Kiislamu, watu waishi katika roho safi, wana huruma, ndio mwafanya hivyo wazazi wenu? Wewe hujaona kuna mahali watu waishi. Kama uleti kitu huli hapa. Ukaona watoto wadogo waenda kufanya kazi si mchezo. Yuko tayari barabarani pale auze mtomato, vitunguu nini, anaambiwa ukirudi nyumbani bila kitu hakuna kula hapa. Kitoto limekaa lala, lafanya kila kitu, jikhariji kubwa. Kama kweli wewe una ukhawariji kikweli, ungeanza kutoka hapo nyumbani ukafanya kazi peke yako. Kama mkweli wewe. Khuruju ianze nyumbani. Uongo tu. Kisha uko wapi na hadithi ya Mtume fafihima fajahid? Sasa we jihadi ya kumfanyia wema mzazi wako imekushinda wewe, utaweza adui? Mifano kama iko mingi sana katika mujtamaa wetu, wallahu almusta'an wa alayhi tuklan. Lakini wengi katika vijana leo miamala yao na wazazi wao si mizuri. Muona mtu akiamba mimi namwambia ukweli lakini namjibu mimi nini, sikubali mimi. Unajua ukweli gani wewe? Unaishi miaka 15 jiona wajua kweli kweli. Mzazi wako alikuzaa wewe wajua kuliko yeye. Juaje hakuna kama yeye. Ana umri wa miaka 16, 17, 15, ajifanya ajua hakuna kama yeye. Kwa mtu achunge sana. قال ابن حجر رحمه الله وهذا هو أوجه الأوجه عندي لعمومه، يعني قولي أن Ndio kauli ambayo iona ni wajihi zaidi, imenyoka zaidi sababu imeenea zaidi. Tasian, wad'u al-akhyari wa raf'u al-ashrar. Katika alama za kiyama ndogo ni wale watu wema kuwekwa chini na kutwezwa, na watu waovu kunyanyuliwa juu na kutukuzwa. Waovu wakatukuzwa, wema wakaangushwa chini, wakadharauliwa. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم سيأتي على الناس سنوات خداعات, yatawajilia watu miaka ya hadaa nyingi ndani yake, watu wengi watahadaika. Yusaddaqu fiha alkadhibu, atasadikishwa wakati huo muongo, jitu ongo, dajjalun min ad-dajajila, atachukuliwa huyo ndiyo mkweli, asadikishwa kabisa. Wayukadhabu fiha as-sadiqun, na yule mkweli ataitwa muongo siku hiyo. Yule mkweli anayezungumza ukweli aonekana ni muongo. Wayuamanu fiha al-kha'in wayukhawwanu fiha al-amin, na mwenye khiana watu watamuamini, na muaminifu ataitwa khain, fanya khiana yule, kinyume na vile ukweli ulivyo. Na nyinyi angalieni katika mujtamaa mtayaona leo yako. Tuzungumzie katika da'wa tu. Leo wamekuwa watu wa bid'a ndio waonekana wana maana, watu wa sunna kila mmoja anyosha vidole, wale watu wale kazi yao kuzungumza watu tu, wale hana mengine wale. Hata Allah pia katika Qur'an anasema sayaqulu sufaha'u minan nas, wale si watu wanazungumzwa hapo. Na aya nyingi zimezungumza kina Firaun wantajwa, Ad, Thamud, wengi wantajwa, watu wengi sana wantajwa katika Qur'an. Wewe washtuka kila siku kutajwa watu, kila siku wasoma Qur'an wazungumzwa watu pale. Kina Qarun, kina Firaun, kina Haman, wote wametajwa humu katika Qur'an. Sasa washtuka lipi wewe? Almuhimu utaona wale ambao hawafai hawana katika dini ndio waaminiwa, na wale waaminifu katika dini waonekana si chochote. Wallahi yashangaza sana. Na haya wayaona. Mfano mzuri wewe unao katika hili jambo la da'wa tu. Leo angalieni mfano wale wenye uwezo, wao wataka kusaidia katika mambo ya kheri. Utawakuta wale ambao ile misaada ya kheri wanaotaka kusaidia Waislamu yafika katika mikono yao ni wale khawana. Mtu mwenye khiana ndio afika kwake. Bwana huu jenga msikiti bwana, shika hizi pesa. Fulani mashallah yule mzuri mpe. Wapewa milioni 5, msikiti wajengwa milioni 1. Kisha pelekwa budget ya milioni 5. Kisha milioni 4 wal amilina alaiha. Si hivyo exactly, lakini nakwenda hivyo. Ndio wanavyofanya. Kuna mmoja sema mimi naona uwizi unzidi mpaka niliwacha kazi pale. Kunani? Asema aletwa milioni 4, jamaa asema tafuta budget ya milioni 2 tuisipite hiyo. Kisha milioni 2 wewe chukua hii 500 unyamaze. Sisi 1.5 yetu. Na kesho ataletwa tena pesa wajenge msikiti. Wakuta msikiti kuta nne kisha mabamba pigwa na jua huko paka mafikiri maswali kwenye jua, kumbe mabamba ya choma. Fanyeni subra. Mwambie fanyeni subra bwana, mko huko. Zamani watu, nasikia zamani watu, zamani watu, zamani watu. Lakini wao mpewa ambao waweza kutengeza kitu kizuri. Mbona wafanyi watu khiana? Wewe na zamani ya watu wako, wewe waswali wapi? Huko kwenu uliko huko, kuko vipi? Wewe zamani watu, zamani watu tu bwana. Fanya khiana tu bwana. Katika jambo ambalo ni la dini, jambo la Waislamu wafanya khiana. Kuna watu wafanya khiana katika majumba ya mayatima. Mtu yuala mali ya yatima ajali. Kuna mmoja anamjua mwaka mzima apelekewa chakula cha mayatima, kumbe hakuna mayatima. Kila ukienda ambao wanatoka unakwenda skuli. Ukija ambao sasa unakwenda madrasa. Sasa nje saa ngapi wapate? Waambie huwezi kuwapata hapa.
Wallahi alazim ahlif lakum billah. Ama utakuja asubuhi utaambiwa wewe njoo jioni utawapata wanakwenda skuli warudi hapo. Hakuna hata mmoja mgonjwa, wazima wote, kama ni 150 wote wazima. Wewe mwenyewe mko watano nyumbani na kila siku mmoja mgonjwa. Wallah. Sasa wewe vuzuka wewe saa 11 jioni vizuka. Wako wapi? Ah, kuja mapema wewe, bado. Wankwenda madrasa. Sasa nje saa ngapi? Hata ukija alfajiri utaambiwa warauka waswali qiyamul layl kisha wakaenda. Wafanya matezo. Yani haya mambo mimi siwaambii kuwa eti na nawafurahisha tu hapa. Haya yafanyika hapa kwetu. Watu wafanya. Ndio mkaona kila mtu na nyumba ya yatima mimi, na nyumba ya yatima mimi. Mwanzo tuwaambia wale wenye uwezo, jamani msijenge majumba ya mayatima. Ikiwa mwataka wale mayatima waacheni kwa familia zao, wasaidieni kule kwa kadri ya vile mwaweza. Mwana nyumba gani na yatima ile na yatima ile na yatima na yatima, basi kila mwezi inshallah atapelekewa ration yao pale pale nyumbani. Waache wapate mahaba ya familia zao. Mumtoe mtoto mweke mahali bwana adharaulike abeheneke na nini, kila siku wabandikwa mtoto apigwa mapicha, huyu ndo yatima tulionao. Nini hii hivi? Kama hatuwezi kuyasimamia basi mwache kule kule kwao, kule kule katika familia yake yule mtoto, labda na ami yake na mjomba wake, kule kule msaidieni ili akae na familia yake, akulie katika familia yake na mahaba katika familia. Wamchukua mtoto kutoka mdogo mpaka mkubwa, hana familia na lolote, ajiona yeye yuko tu, yaishi tu yeye, sivyo? Na kuna wengine huenda wakatoa senti kwa wazazi, wana watoto wana wazazi wao kabisa, bwana nipe, bwana nimlee mimi, nipe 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 nipe, kisha kila mwezi nitakutumia kidogo. Wajaambiwa nina mayatima hapa, hakuna yatima hata mmoja. Lakini waaminiwa hao, mashaallah. Alafu daima zile nyumba za mayatima mbovu, hazitengezwi. Usifikirie hakuna wafadhili wanaokuja wako, lakini tukitengeza sahihi kisha atakuja mfadhili mwingine afikiri. Kwa hivyo laza laza chini, wacha ashikashikwe na vidonda, umwe na kifua na nini. Akija yule mtu ambaye angalia watoto hata magodoro hakuna hata nini, akiletewa kumbe mtu yajenga nyumba yake kule mpaka amalize kujenga nyumba. Hai, mtu yuaishi hivyo, hafanyi kazi nyingine, kazi yake yeye kula kwa kupitia mayatima. Khain, lakini aaminiwa. Kuna wengine tukiyasema hapa waudhika kweli kweli. Kama waudhika we umo, ndio tunayekukusudia haswa wewe. Wewe unayeudhika, wewe ni mmoja wao, tuna khain khain, na utakwenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala, uingie katika wale wanaokula mali ya yatima dhulman, wanaokula katika matumbo yao, inma yakuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Usifanye mchezo, unawafanya tu. Kuna watu wafanya mambo shekhe, utafikiri hakuna kufa. Mtu hafikirii kabisa, kama ambaye hakuna kufa. Hiko siku utakutana na Mola wako, inna ila rabbika ruj'a, utarudi tu kwa Allah. Utajua sasa ile khiana uliokuwa ukiifanya itakufaa nini. Watu watajirika bwana, si wote, sikwambii wote wako hivi eh? Nieleweni, sisi tukusudia wale makhain wale, na wana ulimi, wewe hujaona wewe, wana ulimi utatoa tu wewe. Aweza kulia so kama unatoka na machozi wa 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 kwi kwi kwi, kumbe muongo, hakuna kama yeye, muongo kabisa. Nyie hamjaona nyinyi. Sikia hapa kuna boarding ya mayatima hapa, kisha kuna msikiti Ijumaa Waislamu waje kuswali. Sasa wakija kuswali ile kabla watu hawajaswali ndio waonyesha kama mbele ndio lunch time ile wapewa chakula, kisha tulio vijarago hivi vibovu vibovu hivi kidogo hivi, kisha waambiwa pite pite mbele za watu, kisha mbona Waislamu sasa hivi mwenda kula biriani na pilau, watoto mayatima hapo wala maharagwe namna hii. La haula wala quwwata illa billah, namna hiyo wafanye. La ilaha illa Allah. Sasa wewe ukiona hivyo utafanya nini? Lete lete lete. Ukileta kumbe kuna duka pale fulani pale, kazi yake yeye kuuza tu vyakula vya mayatima. Huyu mwenye duka aendi kununua kwingine stoki yake, ana stoki mzuri yoipata kwa jamaa duka fulani.
Na huyo mwenye duka hamchi Mungu pia, huyo khain huyo mwingine hamchi Mungu, aongojea kwa sababu akienda kununua kule bandari la unga atalipata ghali, huyo apata kwa bei ya kutupa, anunua akiuza. Endeleeni tu, kuleni moto. Wayuamanu fiha alkhain wayukhawanu fiha alamin wayantiqu fiha arruwaibidha, na watazungumza siku hiyo ruwaibidha. Qila wama ruwaibidhatu ya Rasulullah, hao ruwaibidha nani ya Rasulullah? Sikiliza nani? Qala ar-rajulu at-tafih, mtu duni thamani, mbumbumbu, mzungu wa reli, hajui gumba la kidole cha mkono baina yake tofauti na gumba la kidole cha mguu, hajui. Ukimwonyesha hivyo ona vyafanana, mbumbumbu, hana jualo. Ruwaibidha, ar-rajulu at-tafih. Na hapa waingia pia ahlul bid'ah, hawa ndio katika waingia ar-rajulu at-tafih min babi aula. Yatakallamu fi amri al-amma, lakini azungumza katika jambo la watu wote. Umeona mtu azungumza kwa niaba ya Waislamu. Leo kuna vyama vingapi vyazungumza kwa mfano hapa kwetu kwa niaba ya Waislamu, na wewe hata huwajui. Na kila mmoja minyana ataka mwenzake aonekane yuko chini yake, yeye ndio yuko niaba ya Waislamu, kisha ajifanye atetea haki zako, kumbe ana ajenda zake amezipanga hivi. Yeye bora afaidike tu. Yeye ndio azungumzia jambo kubwa lazungumzwa na mtu tafi tafi kabisa. Ama uone khawarij wazungumza kuhusu jihadi, jambo la kumwaga damu za Waislamu lazungumzwa na mtu hana elimu kabisa ya dini, hajui lolote, ndio azungumza. Wallahu almusta'an. وعن عبد الله بن عمرو العاص رضي الله عنه أو رضي الله عنهما قال: إن من أشراط الساعة أن ترفع الأشرار وتوضع الأخيار. Katika alama za kiyama ni kunyanyuliwa watu wa shari. Leo wamekuwa watu watukufu katika mujtamaa ni waimbaji, maakta, sijui na film ovyo ovyo, sijui nani. Hao ndio watu wa bora kabisa katika mujtamaa. Waitwa nani? Celebrities. Celebrity, jitu jiimbaji ovu fasik, lakini likienda mahali celebrity huyu, huyu mtu fasik ya akhi, mtu duni thamani, hana cheo chochote mbele ya Allah kwa uovu aliokuwa nao, lakini katika mujtamaa huyo ndio yuheshimiwa, hakuna kama yeye. Watudha al-akhyar, na wale watu wema waonekana ndio hawa hawafai kabisa, wawekwa chini kabisa kama si chochote. Kwani si haya ndio yanaonekana? Hebu chukulia kwa mfano sura katika mujtamaa wetu wa talib ilmu, achukuliwa vipi? Chukuliwa tu mtu mdogo mdogo tu, mashallah ana bidii, fa bidii kijana kana hivyo, mashallah, endelea hivyo hivyo, hapa na bidii wale, fanya istihza na tulab alilm ambao ndio watu wa maana kabisa wakati wa salaf ridwanullahi ta'ala alayhim, namna walivyokuwa wamesonga mbele katika dini, na ndio Allah akawapa nusra katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakafanya futuhat kubwa kwa sababu ya kushikamana dini yao. Leo wale wanaoshikamana dini yao waonekana ni watu wako nyuma, hakuna mfano wao katika watu wako nyuma. Wewe angalia hata katika nyumba wakiwa watoto wawili, mmoja talib ilm na mmoja pengine mwimbaji haswa, akaonekana yule mwimbaji ana faida kubwa katika nyumba kuliko yule talib ilm, ndugu yake yule. Si ushazoea bwana, nafikanzo vao fupi fupi, fanya istihza namna hiyo. Kwa yule mtu ambaye ni waheri akadharauliwa, na yule mtu ambaye ni washari akanyanyuliwa. Na leo ndio ilivyo. Leo watu wa shari wamekuwa wachukuliwa kama hakuna kama wao, na watu wa kheri wamekuwa onekana chochote. Hata katika dini yetu ahlul bid'ah wakaonekana wao ndio wako mbele mbele, wako mbele sana, wapewa kipaumbele katika mambo ya dini, na ahlus sunna kuonekana kila kitu hakuna.
Wao kuna mmoja asema wao dini yao, kizungumza tena wale wazee, dini yao wao hakuna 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 mpaka ishwa pumzi, yani hakuna habana mengine tena. Alafu mshasikia kizungumza, azungumza mpaka pumzi yaisha, yani hawa hawana mengine, hao kazi yao hii bidaa bidaa mpaka pumzi yaisha. Baba we fanya walking basi kidogo pate pumzi tutukane vizuri. We shida yako wala sana pilau basi hata mazoezi kidogo hufanyi, ili ukitukana tusikie vizuri wasema nini, tushazoea. Lakini hivi ndio wanavyofanya. Na wale watu ambao hawafai, al-asaghir ahli al-bid'ah, ndio wakaonekana masha Allah. Kuna mmoja ataja fulani na fulani na fulani fulani na fulani na fulani na fulana, hamna lolote. Ukiangalia katika mizani ya kikweli ya kielimu hawako katika zile daraja ambazo watu wameweka kabisa. Lakini katika ashratu saa an turfa al-ashraru wa tuda al-akhyar, watu wa shari wakanyanyuliwa juu, watu wa khairi wakaangushwa chini. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.